Siku moja bwana Mrindoko alinunua ile mashine ya kukamulia ng'ombe.
Eh.
Ile mashine ya kukamulia ng'ombe yani ile maziwa. Eh. Sasa bwana akasema ijaribie bwana kuifanyia masturbation. Mashine ikakubali. Eh? Yaani wako bwana akachukua ile mashine akajaribia kuifanyia masturbation. Yaani kwa wanaume tunajiita kujichua. Eh, kujichua yaani kupanda mnazi. Hasa mashine bwana kweli ikafanya kazi.
Eh.
Eh, harika. Masi, yani cha ajabu mashine ikawa haidhimi. Ikabidi apige simu kiwandani. Asi bwana, mbona hii mashine bwana haidhimi? Akamwambia bwana, wewe kwani umeweka wapi? Akamwambia, "Ah, mimi niweka kwenye maziwa ya ng'ombe." Akamwambia ah, hiyo mpaka ifikishe lita 5 ndio inadhimaga. Bwana.
Nyingine mwanangu.
Eh, tukamuozesha mpaka sasa hivi ana mke anadumu naye.
Kabisa.
Siku moja nilipokuwa mdogo bwana, nyumbani tulipika chips. Kama unavyojua bwana, watoto na chips bwana ni kama pete na kidole. Eh. Sasa kakaangu akawa amechelewa kurudi nyumbani bwana.
Hiyo sauti yako.
Mama akanipa chips za kaka bwana, ili akirudi nimpe. Yaani akanipa nikafiche, ili akirudi nimpe kakaangu afaje, aenjoy zile chips bwana. Ubaya zaidi bwana, yaani kule nilipokuwa nimeficha zile chips ndio mahali ninapotumwa kila saa. Yaani kila nikipiga nenda kalete chujio, nikienda na nne na tatu. Sasa mpaka ruti zinaisha watu mpaka tunaenda kulala. Niseme uongo bwana. Kakaangu hakuambulia chochote. Ni sahani tu ndo aliikuta pale. Maana ile nasema hii ndo ya mwisho. Hii ndo ya mwisho sirudi tena. Kumbe ndo sahani imeisha. Hadi unaambiwa bwana wabongo walivyo, yani wabongo walivyo hawana hiana. Kwenye sherehe bwana utakuta kila buffet iko na msimamizi. Yaani jinsi walivyo sio wachoyo. Kasoro tu buffet la pilipili utakuta liko peke yake na la kwenye maji. Eh, mbona pilipili zinajulikana? Weka nenda kajiue mwenyewe. Harika bwana, naitwa Katala 42.